Mkurugenzi wa Shirika la Maendeleo ya Kilimo na Afya ya Jamii ADECH Bwana Leonard Mwanjisi amelishukuru shirika linalotajwa kuwa mwamvuli wa kilimo ikolojia Tanzania TOAM kwa kuliunganisha shirika la ADECH na mashirika mengine ndani na nje ya nchi hususan SAT. Mkurugenzi huyo ametoa shukrani hizo baada ya kurejea kwa wataalamu wa kilimo ikolojia waliopata fursa ya kushiriki mafunzo ya kilimo endelevu yaliyofanyika mkoani Morogoro hivi karibuni, ambapo pamoja na mambo mengine Bwana Mwanjisi ametumia nafasi hiyo kumshukuru mkurugenzi wa shirika la SAT Bi Janet Maro kwa kuendelea kuliunga mkono shirika hilo la ADECH, hasa kuwaunganisha wakulima na wafugaji wanaozalisha matunda, mboga mboga, wafugaji wa samaki pamoja na wafugaji wa nyuki. Leonard Mwanjisi anafafanua zaidi.
Naitwa Leonard Mwanjisi, mkurugenzi wa taasisi ama asasi ya maendeleo ya kilimo na afya ya jamii, inaitwa Agriculture Development and Community Health, kifupi chake ni ADECH. Nipo hapa kwa maneno machache tu. Kwanza kulishukuru shirika letu, mwavuli wetu wa kilimo ikolojia Tanzania, yani inamaanisha shirika la TOAM, ambalo pia limetuunganisha na mashirika mengi ya kilimo ikolojia ndani ya Afrika Mashariki, yani ndani ya Tanzania na nchi zingine jirani ya Tanzania, hasa hasa kutuunganisha na watu wanaitwa SAT. Shirika la SAT ninalishukuru kiukweli kwa kazi na mafunzo ambayo wanaendelea kuyatoa. Wameligusa sana shirika letu la ADECH, hasa kwa wakulima wetu na wafugaji wetu wale wanaozalisha mboga mboga na matunda, lakini wafugaji samaki na wale wanaofuga nyuki, kuhakikisha kwamba tunapambana na udumavu kikweli kweli kwa vitendo. Nashukuru sana mkurugenzi wa shirika la SAT Janet Maro aliyeruhusu wakulima wetu na wafugaji wetu kutoka kwenye shirika letu ambao tunawalea, tumewasajili, wanafanya shughuli zao chini ya shirika hili la ADECH kwenda kupata mafunzo kwenye chuo chake cha mafunzo Morogoro bure bila gharama yoyote, na sasa wamefanyika kuwa mashamba darasa kwa wakulima wengine zaidi ya 4,000 tuliowasajili tunaoendelea nao kutoa elimu ndani ya mkoa wa Rukwa. Wameirahisishia sana asasi yetu ya ADECH kupata wataalamu kwa sababu tunafanya kazi kwa kujitolea. Pia tunakuwa muda mwingi tunafeli kupata wataalamu wazuri. Ni kweli tunashirikiana na wataalamu kutoka serikalini, lakini serikali pia wana ratiba nyingi. Kwa kufanya mafunzo kwa wakulima wetu, wameongeza wigo mpana sana wa wataalamu ambao sasa hivi ninavyoongea wakulima wetu na wafugaji wetu waliopata mafunzo bure kupitia shirika la SAT wapo sasa wameshasambaa kwenye kata mbalimbali kwa wakulima mbalimbali na wafugaji kwenda kutoa elimu ili sasa tufikie yale malengo ambayo serikali inapambania kwa ajili ya kuwezesha vijana, wanawake, lakini pia kupambana na magonjwa ya milipuko na maambukizi hasa katika masuala ya afya na lishe. Nashukuru sana SAT, waendelee kuwa hivyo.
Sajigwa Shimwela ni miongoni mwa walioshiriki mafunzo yaliyoandaliwa na shirika la SAT, na hapa anabainisha namna mafunzo hayo yalivyomsaidia katika shughuli za kilimo ikolojia.
Kwa majina naitwa Nsajigwa Shimwela, ni mdau ambaye nafanya kazi chini ya shirika la ADECH ambalo ni shirika linalohusika na maendeleo ya kilimo pamoja na afya ya jamii. Shirika hili limekuwa ni msaada kwa sababu linatoa elimu ambayo inatusaidia sisi kwa kuimarisha afya zetu kwa kutumia mazao ambayo hayatumii kemikali ya aina yoyote. Kuna mboga mboga, Kuna matunda, lakini kuna wafugaji wa samaki, na inajumuisha wafanyabiashara wadogo wadogo, kutoa elimu kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, kukuza thamani ya kile kipato chao ya zile biashara wanazozifanya. Na mimi kupitia shirika hili nimejifunza kwa habari ya uzalishaji wa mboga mboga na matunda ambao hautumii kemikali yoyote. Badala yake natumia mbolea za asili, lakini kuna booster za asili, kuna juisi ya mimea ambayo tunajifunza wenyewe namna ya kutengeneza, lakini pia nahusika na ufugaji na kuku ambazo ninazifuga pale, lakini situmii madawa ya dukani, natumia madawa ya asili kutibu wale kuku wangu. Lakini pia nina shamba darasa la mazao ambalo nimelilima mwenyewe, ambalo sijatumia mbolea yoyote na nimeona utofauti. Lakini pia kupitia shirika hili la ADEC limetusaidia tukapata ufadhili wa kwenda kusoma kwenye shirika moja la SAT liko Morogoro, ambalo kwenye hilo shirika lina makao yake makuu Morogoro mjini, lakini kituo chao cha mafunzo kiko Mvomero, wilaya ya Mvomero, kijiji kimoja kinaitwa Mvianzi. Kule tulijifunza namna ya uzalishaji kwa kutumia mbolea za asili na tukaona faida ya kutumia mbolea za asili na mbolea za kemikali. Unapotumia mbolea za kemikali, uzao wa kwanza unakuwa ni mkubwa sana, lakini kadri unavyozidi kwenda, lile shamba linazidi kupoteza uwezo wa kuzalisha, kwa mazao yanapungua. Lakini kwa kutumia mbolea ya asili, tunaanza kwa kupata kipato kidogo, lakini kadri unavyozidi kwenda, kipato kinazidi kuongezeka. Lakini pia tukajifunza kwamba kumbe katika jamii yetu tumebezi sana vijana wengi kwamba tunatamani kuajiriwa, lakini kumbe ardhi inaweza ikaajiri watu wengi kwa wakati mmoja.
Hata hivyo, kutokana na mafunzo hayo, washiriki wamelishukuru shirika la ADEACH kwa kuendelea kuibua fursa kwa vijana, kutoa elimu ya kilimo ikolojia kwa wakulima, ufugaji wa samaki kwa njia ya kisasa, kuongeza mnyororo wa thamani, kutoa elimu ya lishe ili kupambana na udumavu, magonjwa ya kansa, kuongeza kipato na kuboresha afya ya jamii, huku akitoa ushauri kwa vijana waliomaliza masomo yao kuondokana na fikra za kuajiliwa na badala yake mawazo yao yajikite zaidi kujiajiri.
Napenda kuishauri jamii na vijana wenzangu, tusibezi sana kwenye kuajiriwa. Ni wakati ambao umefika, wasomi wako wengi na serikali haiwezi kumudu kuwaajiri wasomi wote. Na
Napenda kutoa ushauri wangu kwa vijana waliomaliza chuo ambao wako mtaani wanasubiria ajira ya serikali. Wakati wanasubiria ajira za serikali, ni bora wangejishughulisha, kwani ardhi tunayo na ina rutuba nzuri, wakaanzisha miradi yao mbalimbali ya kuanzisha vitalu vya mboga mboga na miche ya matunda ili.
Naitwa Radhia Mushi, nimetokea Morogoro, kwa sasa niko Sumbawanga Manispaa. Nimejiunga na shirika la ADEACH la maendeleo ya kilimo na afya ya jamii kwa mwezi sasa. Nilipokuwa hapa kipindi hiki chote, nimejifunza vitu mbalimbali katika uzalishaji wa kilimo hai. Kwanza nimejua namna ya kutengeneza mbolea ya asili bila kutumia kemikali za madukani. Mimea dawa katika uzalishaji bila kutumia viambatanisho vya madukani. Pia nimejua namna ya uzalishaji wa miche mbalimbali ikiwa mitunda damu, mapera na miparachichi na mapapai. Nashukuru shirika kwa sababu nilivyokuja na ninavyoondoka ni tofauti. Nilikuja nikiwa na mtazamo mdogo, lakini kwa sasa nimekuwa na mtazamo mkubwa. Serikali liweze kuyasapoti haya mashirika binafsi yanayojishughulisha na kilimo hai kwa kuyapatia miradi mbalimbali, kusapoti katika utoaji wa mikopo ili kuwezesha kukua kiuchumi na kuendeleza hizi shughuli zao zaidi.
Kilimo hai kinatunza mazingira kwa sababu hakitumii kemikali ambayo inaweza ikamuua mdudu wala inaweza ikaathiri vyanzo vya maji.